Kenye kimetukasirisha sana ni uuzaji wa pombe haramu huku. Kwanza sisi kama mimi kwa familia yetu tumepoteza watu watatu. Kuna hata siwezi sema, hata siwezi ongea, mimi nimekasirika sana juu niliona haki ya Mungu, watu wetu wameuawa watatu kwa familia yetu, wameuawa na juu ya hiyo pombe. Na hata polisi wakikuja hapa wanapeango ongo, wanaenda wanatuachia tu watu wetu wakiwa wamekufa. Na si ya kwanza, si mara ya kwanza wamekuwa wakikuja huku, wakikuja hata chifu huku kwetu hafanyi kazi juu hata yeye akikuja hapa anakuja anapewa pesa anaenda, anatuachia mzigo ya watu wetu wakikufa. Kuna watu wetu wamepoteza macho, wengine wako hosi, wengine wamekufa. Kwa hivyo tumekasirika sana. Kama ni watu, kama ni mapolisi tuondolewe wote, tuletewe wengine na machifu tuchenjiwe. Hata maendman hatuwataki juu hawafanyi kazi.
Tumekasirika kwa sababu ya kuona hapa tuna watu wanakufa laini laini. Kama saa hii watu wa saba saa hii wamesha kwenda. Na wamekufa, sisi tunangojea nini? Kama wengine serikali hakuna msaada, manake kama wana msaada hapa Kangai wangekuwa hapa.
Hapa Kangai watu wamekasirika. Ikiwa kumepatikana kifo almost 6, watu sita wamepotea macho. Ikiwa ni kukumbuka, ilikuwa wakati wa pale kwa V na ingine ilikuwa wakati ingine uko Embu. Hatujawahi sikia mambo ya vifo ya kukunywa pombe, watu wanapotea macho, watu wanakufa, lakini saa hii kweli.